Karibu kwenye podcast ya Tuzungumze Kuhusu Hii, inaletwa kwako na Laaha, jukwaa la kwenye mtandao ambapo vijana, wasichana na wanawake wanaweza kupata taarifa kuhusu afya yao, usalama na bien-etre. Ndani ya podcast hii mtapata maelekezo na maarifa ya kisayansi kwa matumizi ya kielimu pekee. Hayakusudii kuwa mbadala wa ushauri wa kitaalamu au matibabu.
Jina yangu Sifa, na niko hapa kuzungumza nawe kuhusu maneno fulani ya muhimu kuhusiana na kupata huduma kwa njia ambayo unajisikia vizuri. Kama unahitaji msaada na haujui kwa kuanzia, kuko huduma za serikali na mashirika zenye zinasaidiaka wanawake na wasichana. Kupitia zile huduma, wanawake na wasichana wanaweza kupokea huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na msaada wa kihisia au kisaikolojia, maelezo ya kisheria, huduma za afya na zaidi. Huduma hizi zinaweza kupatikana kupitia vituo vya wanawake na wasichana, vituo vya afya, masomo au mashirika ya jamii. Itakuwa tofauti kulingana na mahali, lakini shabaha ni kusaidia wanawake na wasichana kama wewe. Tuendelee na maswali muhimu ambazo unaweza kuwa nazo kuhusu huduma hizi, hasa zile zenye zinatoaka msaada ya kihisia na kisaikolojia. Ni aina gani ya huduma zinapatikana kwa ajili ya wanawake na wasichana? Kwanza, huduma hizi zinaweza kuwa chanzo ya habari, msaada, faraja ya kusaidia kutoa mwelekeo na chaguo za kushughulikia mahitaji yako. Huduma zenye zinapatikanaka zinabadilikaka kufuatana nafasi tofauti kwenye unaweza kwenda. Huduma fulani zenye zinaweza kupatikana ni msaada ya kihisia au kisaikolojia, afya, msaada ya kisheria na makao salama. Kuma eneo fulani, unaweza kupata huduma za aina mbalimbali katika eneo moja. Lakini sana zaidi, maeneo tofauti zinakuwaka na huduma tofauti. Kama uko na chini ya umri wa miaka 18, bado unaweza kupata huduma kama ulikumbwa na unyanyasaji au violence, hata kama hauna mtu mzima mwenye unaamini wa kukusindikiza. Mhuduma wako atashirikiana nawe kutafuta mtu mzima anayeaminiwa au kupata huduma zenye zinahitajika bila yeye. Nitawasiliana na nani kwa msaada au maelezo? Kama unakwenda kwa mtoa huduma au shirika yenye inatoaka msaada ya kisaikolojia, mfanyakazi umoja anaweza kuitwa mfanyakazi wa kesi au msaidizi wa kijamii. Atakusaidia kupana maelezo kulingana na mahitaji yako na uamuzi wako na kukusaidia kufanya maamuzi bora ya kuelekea mbele. Huyu ni mtu mwenye alipatiwa mafunzo ya kutoa maelezo na msaada kwako kama ulipata unyanyasaji na unataka msaada. Kama unajisikia vizuri kwenda kwa kituo cha afya au huduma ingine kama polisi au shule, unaweza kuzungumza na daktari, muuguzi au mkunga au mtu mwingine mwenye uko na imani naye na unajisikia vizuri. Kufanya kazi na msaidizi wa kijamii au mfanyakazi wa kesi inakuwa namna gani? Kwanza, unahitaji kupana habari yenye unajisikia vizuri kupana, yenye unaweza pana kutaka kwako. Ya pili, mfanyakazi wa kesi atafuata namna ilipangwa ya kutoa msaada kwa wanawake na wasichana, pamoja na wale wenye walipitia katika unyanyasaji au violence. Hii inaitwa usimamizi wa kesi. Katika mchakato au prosesus hii, mfanyakazi wa kesi atakuwa na jukumu ya kuhakikisha kuwa unafahamishwa juu ya chaguo zote zenye ziko. Ataeleza huduma tofauti pamoja na hatari yoyote na kukusaidia kutambua masuala ya kupata suluhisho. Mfanyakazi wa kesi hataweza kutatua matatizo yote.
Lakini atashirikiana nawe kutafuta njia za kushughulikia wasiwasi na mahitaji yako. Nani atakuwa na jukumu ya kukamata maamuzi kuhusu vyenye niko nafanya? Wewe. Wewe ndiye utafanya maamuzi kuhusu mwili yako. Ni huduma gani unataka au hautaki, na yoyote ingine yenye inahusiana na hali yako. Mtoa huduma anapashwa kukupa habari zote muhimu ili uweze kutoa ruhusa kwa jambo fulani kutokea au kukubaliana na njia ya mbele. Hii inaitwa idhini au ruhusa iliyofahamishwa. Kama nazungumza na mtoa huduma, ataambia mtu yeyote? Watu wenye wanatoaka huduma ya kisaikolojia, afya na kisheria wanafungwa na kanuni ya maadili yenye inaitwa usiri. Usiri maana yake ni kwamba watoa huduma wanalinda taarifa zenye zilikusanyiwa kuhusu wanawake na wasichana na kukubaliana tu kupana taarifa kuhusu kesi ya mteja wao kuruhusa yake. Mara nyingi wanahitaji kupana habari kama unakusudia kujiumiza wewe au wengine, au ukiwa kuko sheria zinazotaka kuripoti aina maalum za ukatili kama vile unyanyasaji wa watoto. Kitu muhimu ni kwamba wanapashwa kueleza mahitaji ya kuripoti kwa wazi mwanzo mazungumzo yako na kabla hauyatoa ruhusa yako kuendelea, ili uweze kuamua jinsi unavyotaka kusonga mbele.
Ikiwa una maswali zaidi au ungependa kuzungumza na mtu, tafadhali jisikie huru kwenda kwa laaha.org na kupata maelezo ya mawasiliano ya mtoa huduma aliye karibu nawe kwa kufinyanga buton ya kutafuta huduma, au kama unataka kutafuta makala zaidi, tumia kipengele cha kutafuta.